Karibu tuingie pamoja katika maombi ya usiku wa manane wa leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuyaona majira haya. Kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu. Kuamka usiku na kuomba sio jambo rahisi. Mungu amekupa kibali, fanyia kazi majira haya. Adui anaweza akakupa nafasi ukaamka, lakini akakuzuia kuomba. Mungu anapokupa kibali cha kuomba, omba kwa kumaanisha. Tambua kwamba maombi yako yanaweza kubadilisha mambo mengi. Unapojizoesha kuomba, utaenda kuona wepesi wa kiroho Mungu akiufanya katika maisha yako. Kuna mambo mengi yanatatuliwa kwa njia ya maombi. Kuna taarifa nyingi tunazipata kwa njia ya maombi. Tunapoomba usiku wa manane, tunafanya nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi kwa ukubwa katika maisha yetu. Katika hali ya kawaida, si rahisi kuamka usiku na kufanya maombi. Adui anachochea miili yetu kupata usingizi mkali. Adui anachochea miili yetu kuwa bize na mambo mengine. Wakati mwingine unaweza kaamka ukawa bize na simu yako. Unaweza kaamka ukawa bize hata usingizi huna, lakini nguvu ya kuomba huna. Lakini Mungu amekupa kibali cha kuingia kwenye maombi. Omba mtu wa Mungu. Jitahidi kuomba. Kuna vitu vingi utaenda kuvifanya na Mungu ataenda kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Basi tuanze na maombi ya toba au maombi ya rehema mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema na kibali. Tunakushukuru tangu asubuhi, mchana, usiku na hata sasa usiku wa manane. Umetupa nafasi Bwana ya kuamka tena usiku wa leo. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako na huruma zako. Naomba rehema Bwana, tumekukosa katika mengi. Tumeyatenda yaliyokuwa mabaya machoni pako. Wakati mwingine Bwana tumekuudhi, lakini huruma yako Bwana imetusogeza tena karibu. Tunatubu Bwana, tunaungama mbele zako. Takasa mioyo yetu, mtakase mtu huyu Bwana. Anakiri kwa kinywa chake ya kwamba anahitaji msaada wako. Anakiri kwa kinywa chake ya kwamba amekosea, anahitaji huruma yako. Ee Mungu uliyesema kwenye neno lako ya kwamba uone hasira yako upesi. Baba, usituhesabie mabaya. Hesabu neema, hesabu huruma yako katika maisha yetu. Tunaomba Bwana tupe neema na nafasi nyingine tena. Nakataa kila roho ya giza inayotuzuia kupata kibali cha kuomba, kila roho ya mashtaka inayotushtaki tushindwe kuomba, na ikataa kwa jina la Yesu. Ninaondoa roho ya kuzimu inayokushtaki ushindwe kuomba, kila uzito ambao umekukamata ukuachie kwa jina la Yesu. Usiku wa leo pokea wepesi. Usiku wa leo pokea nguvu ya kuomba. Endelea kuomba sasa, ipo nguvu ya Mungu juu yako. Endelea kuomba sasa, uko mkono wa Mungu juu yako. Nenda kakatae kila uzito. Nenda kakatae kila uzito. Anza kufungua malango ya maombi. Anza kufungua malango ya maombi. Tunafungua malango ya maombi. Tunakataa kila roho za mashambulizi, nguvu za giza, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kila roho ya shetani na ujiinua usiku wa leo, kila mahali ambapo shetani anajipenyeza, tunalipua mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Lipua, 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 lipua. Kila mahali ambapo adui anapita, tunaachilia moto. Achilia damu ya Yesu kila mahali. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye mimo wa milango, kwenye kona za nyumba yako, kila mahali weka damu ya Yesu Kristo. Kila roho za mashambulizi, roho za visasi vya usiku, roho za mafatilizi na mapatilizi, na kataa kwa jina la Yesu. Wacha viachie kila kazi za giza, uzito wa kila namna ambao adui aliuandaa kwa ajili yako, na kemea hiyo roho ya giza. Toka, achia mtu huyo aombe, achia mtu huyo aombe, achia mtu huyo aombe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuomba, endelea kuomba, jisogeze mbele za Bwana, jitie nguvu, jitie nguvu, omba, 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 sogeza tu hiyo sauti yako karibu, omba, omba, jitie nguvu, jitie nguvu. Yako mashambulizi yanakuachia, yako magonjwa yanaondoka, iko kazi ya shetani inashindwa. Kuna mahali adui alikufungia, unaanza kuona wepesi sasa. Roho Mtakatifu mwalike katikati ya maombi haya, alika nguvu za Roho Mtakatifu, alika uwepo wake, mkaribishe kwenye maombi. Usiombe kwa akili zako peke yako, usiombe kwa nguvu zako peke yako, mwambie Roho wa Mungu karibu. Tunakukaribisha Roho wa Bwana katikati ya maombi haya. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, tunaomba nguvu zitokazo kwako katika jina la Yesu. Kila kazi ya uzito wa shetani na ikataa usiku wa leo. Roho za giza haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Achilia ukombozi kila mahali. Komboa afya yako, komboa kazi yako, komboa uzao wako, komboa nyumba yako, komboa kila unaolifanya, komboa siku ya kesho. Kataa kila roho za mashambulizi, kila kazi ya giza tunailipua kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha kila madhabahu za giza, tunasambaratisha kila roho za kuwekewa uzito, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa, roho za hofu na uoga, ndoto mbaya, vitisho vya usiku, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Hauna nafasi ewe shetani, hauna nafasi na kazi zako. Toka, toweka, toweka. Mwachie mtu huyu, achia wepesi wake, achia nguvu zake za kiroho, achia amani yake, achia furaha yake, achia haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Uko na mahitaji binafsi, mwambie Bwana ayasikie, mwambie Bwana usiku wa leo, mwambie Mungu anakusikia.
Mwambie Bwana haja ya moyo wako, mwambie Mungu anakusikia. Kuna vitu vitakusaidia, kuna nguvu ya Mungu itashuka, itafanya wepesi, kuna malango yatafunguka, kuna wepesi utaupata, kuna vitu vyako vilifungiwa, utaanza kuona wepesi unapatikana, utaanza kuona Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu akutetee. Kuna mahali unaumwa, gusa mahali hapo, endelea kuomba, uponyaji unapita. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi ya magonjwa, roho za hofu, roho za kipepo, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yakuachie, roho za giza zikuachie, roho za hofu zikuachie, maumivu yote toka, toeka maumivu, toeka maumivu, ondoka, ondoka wewe roho ya giza, pepo, chomoka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uzito ikuachie usiku wa leo, ikuachie usiku wa leo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea uponyaji, pokea amani, pokea kibali. Endelea kuomba, jitie nguvu, endelea kuomba, jitie nguvu. Mungu akutane na haja ya moyo wako, akutane na mahitaji yako ambao unasema Baba sikia, Baba nitendee, Baba nisaidie. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, akusaidie, akutetee katika jina la Yesu. Pokea utetezi wa Mungu, pokea wokovu wa Mungu katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanyikiwa juu yako. Kila silaha tunazipindua, kila silaha tunazivunja, kila silaha tunaziharibu, zisifanyikiwe katika damu ya Yesu Kristo. Achilia ulinzi mahali ulipo, achilia nguvu ya ulinzi, achilia nguvu ya ulinzi, achilia nguvu ya ulinzi usiku wa leo. Jisogeze kwenye maombi, endelea kuchochea nguvu ya maombi. Pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi. Jiweke mkono kichwani, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea nguvu ya maombi kwa jina la Yesu. Pokea bubujiko, pokea bubujiko, magarabosayando, pokea bubujiko, pokea bubujiko, bubujiko liingie ndani yako, nguvu ya kuomba ingie ndani yako, nguvu ya kuomba ingie ndani yako, nguvu ya kuomba ingie ndani yako usiku wa manane huu, nguvu ya kuomba pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Endelea kujisogeza mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba. Iko neema ya Bwana, huko wepesi unapita, ipo nguvu inapita. Ukisikia kuomba kwa roho, kwa lugha, usijizuie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwite Bwana, alika uwepo wa Bwana, alika nguvu za Bwana, alika neema ya Bwana, alika nguvu za Bwana hapo hapo ulipo. Rikabasheketereboria magadabosayando, pokea huo uwepo, pokea hiyo nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Oh my God. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali na kutukuza usiku wa leo. Tunakuadhimisha kwa matendo yako makuu ya maisha yetu. Wewe ni ibada yetu, wewe ni pendo letu, unatupenda na kutuwazia mema katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Unaweza kuendelea kuomba na kuyarudia maombi haya. Endelea tu kuomba vile Roho anakuongoza, usijizuie. Utaenda kuona Mungu akikufanyia wepesi na akikutendea mambo makubwa katika maisha yako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki kwa maombi haya. Unatamani kupokea vipindi vingine vya kiroho, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembea YouTube channel yako kuandika maombi ni dawa.